Watanzania wengine tunaipinga kwa sababu ya kifungu au ibara ya 74. Ibara ya 74 ya katiba inazungumzia habari ya tume ya uchaguzi. Ibara ya 74 ibara ndogo ya kwanza inasema kutakuwa na tume ya uchaguzi ambayo itakuwa na viongozi wafuatao watakaoteuliwa na rais. Moja ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi. Watu wanaofanya haya ni wanachama kindakindaki wa CCM. Rais ambaye na yeye ni mgombea kwenye uchaguzi ndiye anayeteua refari wa kwenda kuchezesha mechi. Makamanda peoples, peoples. Rais Samia anakwenda kwenye uchaguzi mwakani 2025. Anakwenda kugombea na vyama vingine vya Chadema, CUF, TLP na kadhalika. Rais Samia ndiye amemteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Ni sawa sawa na leo hii ukamchukua Haji Manara ukampa filimbi achezeshe Chadema na CCM, I mean achezeshe Simba na Yanga. Actually, kiukweli kabisa wale Yanga watafunga magoli hata 10. CCM wanaweza wakapewa kadi 10 au 20. Ndicho tulichokiona 2019. Wagombea wa Chadema, wagombea wa TLP na vyama vingine waliondolewa Isongole, waliondolewa Itumba, waliondolewa Tunduma, waliondolewa Dar es Salaam, wakabaki wa CCM. Mwaka 2020, ninyi ndugu zangu wa Ileje ni mashahidi, mgombea wetu wa Chadema ngazi ya ubunge Emmanuel Amanyise Mbugwa aliondolewa kwa hila, kwa ubabe na fitina za mkurugenzi aliyekuwepo Haji Mnasi, ambaye Haji Mnasi ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi, na Haji Mnasi aligombea ubunge kule kwao Mtwara, aligombea kwenye CCM akashindwa kura za maoni, akateuliwa kuja hapa. Lakini pia wapo wengine, kuna mtu anaitwa Marceline Ndimbo ni wa huku, aligombea kura za maoni Ileje 2015 akashika nafasi ya mwisho, Magufuli akamteua kuwa mkurugenzi Malinyi na akawa anasimamia uchaguzi. Hakuna uchaguzi, ni uhuni unaofanyika. CCM wanajitapa kwamba wana ushawishi. Kama kweli CCM wana ushawishi, wakubali tuwe na tume huru ya uchaguzi, tuingie kwenye usawa, uwanja sawa wa kisiasa, tusimame CCM na Chadema, tuone kama CCM wanaweza wakashinda. Peoples, peoples. Lakini ndugu zetu pia polisi ni sehemu ya watu ambao huwa wanatumiwa, lakini sisi hatuwalaumu kwa sababu wao wamepewa maagizo ya kutii. Ndio shida walionayo. Kwa hiyo polisi hutumika kwenda kukamata, kutesa, kuumiza. Niwape mfano mmoja, Ileje hii hii. Huo mfano wa Mbuba nilioutoa na wa mwenyekiti wangu wa wilaya aliyenguliwa kata ya Kalembo, Isongole waliengua, na kata zingine waliengua kule Rubanda na kwingine. Sasa kwenye kata zile tulizoingia kwenye uchaguzi, tuliwaona polisi, tuliwaona wasimamizi wa uchaguzi wakiingia na maboksi feki na kura feki. Moja wapo ni kata ya Ndola. Ndola, mkurugenzi na polisi OCD wa kipindi hicho walimpigia simu katibu wetu wa jimbo, akaongozana na mwenyekiti wa baraza la vijana Abel Msongole, walienda kule. Walipofika kule wakaambiwa huyu anakula. Wakati huyu anataka kutoa maelekezo katibu wetu, polisi wakamkamata na kula feki zilikuwepo. Mimi nilikuwepo, nimeenda kule kata ya Chitete, jeshi la polisi na wengine walifanya kambi kubwa pale, wakatumia ubabe mkubwa sana, wanawapa wananchi kula ambazo tayari zimeshapigwa. Mwananchi anaingia pale kupiga kura, anapewa karatasi, akienda kwenye sehemu ya kupigia kura, polling station, anapoenda kwenye kile kieneo cha kupigia kura anakuta kura imeshapigwa. CCM hawana ushawishi. CCM ni laini kama maini tukiingia kwenye uchaguzi wa haki. Peoples, katiba mpya ni waoga kweli kweli, wanaogopa sana.
Wanachanganyikiwa.
Ukiwaambia CCM tume huru ya uchaguzi, wanaogopa sana.
Ni wepesi kuliko hata manyoya ya kuku, wepesi kwenye uwanja sawa. Leo hii nyinyi wananchi wote mlioko hapa, CCM waambie waitishe mkutano bila kuwapa posho, haji mtu hapa. Lakini ninyi mmetoka huko mlikotoka, mmekuja kusikiliza chama makini kinachotetea wananchi.